3:16 inasema, maana hapa palipo na wivu na ugomvi, ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Wivu huzaa ugomvi na ugomvi hupelekea mwendelezo wa uwepo wa wivu. Wivu ni ile hali ya wewe kutotaka mwingine afanikiwe au apate kama wewe ulivyopata. Pia wivu ni kutotaka mwingine akupite katika hatua ulionayo. Sasa wivu hupelekea mtu kuwa na upinzani, anabaki akipinga kitu cha mwenzie kisifanikiwe, na kadiri anavyopinga kitu cha mwenzie ndivyo anavyopelekea kuwa na ugomvi usioisha. Kumbuka neno hili kwenye Isaya 43:7. Aliumbwa na Mungu, aliumbwa kwa ajili ya kusudi lake. Kwa hiyo kwa ajili ya kuweka utukufu wa Mungu. Hakuna mwanadamu aliye fotokopi ya mwingine. Hakuna mwanadamu anayefanana na mwingine. Mnaweza mkafanana kwa nje, sura, maumbile, rangi, kila urefu, ufupi, lakini kila mtu amebebeshwa la kwake, mtu kwa taaluma yake. Lakini pamoja na kufanana taaluma, kila mtu amebebeshwa cha kwake. Ngoja mkaa kwenye foleni ya magari, mwingine kapanda pikipiki, mwingine kapanda usafiri wa umma daladala, mwingine kaendesha gari lake zuri. Wote mna mwelekeo wa kuelekea mjini, wote mnakuwa kwenye barabara moja, na mwingine anatembea kwa miguu. Wote mnaelekea, mwisho wa siku mtaenda kufika mjini. Lakini kule mjini kila mtu anaenda kwa kusudi lake. Kuna alienda kufanya biashara, kuna aenda kumsalimia ndugu yake, kuna kila mtu ana kusudi linalompelekea mjini. Wote mtafanana kwa sababu mko njia moja. Lakini katika maisha ya mwanadamu kila mtu ameumbwa na amebebeshwa kusudi lake. Mnaweza mkaonekana muko njia moja, lakini kila mmoja ana kusudi lake. Sasa shetani anakupandikizia wivu ili kukuondoa kwenye uelekeo, kukupunguzia mwendo, ili usitimize lile kusudi la Mungu ndani yako, ili utoke kwenye vision, ili uache kuconcentrate kwenye vision yako. Shetani anakupandikizia wivu. Kumbuka wewe una vision yako, una maono yako, na yule ana maono yake, ana vision yake. Hakuna sababu ya kuanza kupambana na mwingine. Hakuna sababu ya kuanza kumwonea wivu mwingine. Unapomwonea wivu, unaanza kurudisha nyuma vision yake, wakati ulitakiwa huo muda uutumie kutekeleza vision yako na maono yako wewe. Na wewe pia unaporuhusu huo wivu, unajitoa katika mstari, unajitoa katika uelekeo ambao ulikuwa unatakiwa uelekeo, unaacha kutimiza maono yako na ndoto zako, unabaki ukigombana na za mwenzio. Usiruhusu shetani akapandikiza wivu ndani yako. Na wewe unayeonewa wivu, usipoteze muda kupambana na yule anayekuonea wivu. Eti ukitaka kujielezea, ukitaka kuonekane mzuri kwake, hautaweza kuonekana mzuri kwake hata siku moja, kwa sababu maono yako sio maono yake, vision sio anachokiona. Kwa uwezo ukajielezea mpaka kwa kuelewa. Unachopaswa wewe uconcentrate na kubaki katika vision yako, na usilete ugomvi na yule anayekuonea wivu. Wewe unachotakiwa kumpenda na kufanya kumtendea wema kwa kadiri ya uwezo wako, pasipo kupoteza maono yako, pasipo kupoteza uelekeo wako. Ninachokusii wewe uliyejaa roho ya wivu, Roho Mtakatifu akuondolee wivu. Damu ya Yesu iondoe wivu ndani yako, kwa maana unalo lile Mungu alilokubebesha, tena ni zuri sana. Unachopaswa kuconcentrate kwenye lile ambalo Mungu amekubebesha.